Wapendwa taifa la Mungu, wanafunzi, walimu, walezi na wazazi, maneno yanayohitimisha Injili hii ya Luka tuliyosikia kimsingi ndio malengo ya malezi. Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu, akimpendeza Mungu na wanadamu. Shukrani yetu ilenge katika mafanikio hayo juu ya malezi ya ninyi wanafunzi wa St. Joseph Cathedral High School. Na tunapomtaja Mtakatifu Yosefu kama somo wa shule yetu, msimamizi, mwombezi wa shule yetu, kitu cha kwanza kikubwa na cha pekee kinachojitokeza ni malezi. Mtakatifu Yosefu anapewa kazi ya kulea, na mafanikio ya malezi ya Mtakatifu Yosefu ni Mama Bikira Maria kumpendeza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kumfanya Mama Bikira Maria mama wa Mungu, kwa sababu Mungu alijua kwamba Yosefu ataweza kumlea mwana wa Mungu, yani Kristo, na kuwa mume kwa Mama Bikira Maria. Kwa hivi Mtakatifu Yosefu anafanya kazi ya ulezi, na mlezi ni mlinzi. Mama Bikira Maria na mtoto Yesu wanampendeza Mungu na wanawapendeza wanadamu. Hiyo ndiyo furaha ya Mtakatifu Yosefu. Hiyo ndiyo inayoimarisha sifa ya Mtakatifu Yosefu. Hiyo ndiyo sababu ya sisi pia kumwenzi Mtakatifu Yosefu kama somo wetu. Ndugu zangu, malezi ambayo yanapelekea mafanikio ya namna hiyo ni malezi fungamano. Kunahitaji kwanza nidhamu, mwenendo bora, wajibu, sadaka na maono ya yule anayelea, yule anayeongoza, yani ninyi wazazi, walimu na walezi, lakini na utayari wa yule anayeongozwa, anayelelewa kupokea malezi hayo kwa unyenyekevu na kuyafanya sehemu ya maisha yake. Na ndio tumesikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Methali, mwanangu, uyasikilize maneno yangu, Ukajijenge katika hekima. Ni kama tunavyosikia katika Injili kwamba Kristo akakua na kuimarika katika hekima. Hivi neno hilo la mzazi, la mlezi, la mwalimu, ninyi wanafunzi napaswa kulipokea na kuliishi kwa unyenyekevu ili muimarike katika hekima, muweze kufikiri, kuwaza na kutenda kwa busara, mumpendeze Mwenyezi Mungu na wanadamu. Katika somo la pili, waraka kwa Waefeso inaanza kutaja juu ya mahusiano kati ya mke na mume na namna mume anavyopaswa kuhusiana na mke na namna mke anavyopaswa kuhusiana na mume. Labda kwa ajili ya kusanyiko hili ambayo tunaita siku ya wazazi, suala la mke na mume hapa linatokea wapi? Lina maana gani? Na ninyi wazazi kusikia masuala ya mahusiano na mume na mke kama walezi lina sababu gani? Lina msingi gani? Kwa namna yoyote ile, mbegu inayochipua na kukua vizuri na kutoa mazao yaliyo bora ni mbegu iliyopandwa katika udongo ulio mzuri. Maelewano, maisha ya sala ya kumtumainia Mwenyezi Mungu, ya kujinyenyekesha kwa Mwenyezi Mungu, ya kuendesha maisha yao na mipango yao kwa mwongozo na sauti ya Mwenyezi Mungu, kwa Mama Bikira Maria na mumewe Yusufu, yalikuwa ni mfano wa mbegu wa ardhi iliyo bora, ambapo mtoto huyu Kristo anakuwa ni mfano wa mbegu iliyopandwa katika udongo huo ulio bora, ulio mzuri na wenye rutuba. Hivyo kwenu wazazi na walezi, kwenu wanandoa ambao mmewaleta watoto wenu katika malezi na masomo, mnaowalea katika makuzi yao, mnaotaka na kupenda wampendeze Mwenyezi Mungu na wawapendeze wanadamu, mna ulazima ninyi wa kuishi maisha ya nidhamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mna wajibu ninyi wa kuishi maisha ya upendo na maelewano kama mke na mume. Kwa namna yoyote ile, ninyi wazazi mkiona hilo sio la msingi, sio la lazima kwenu, mnaathiri malezi ya hawa watoto wenu. Wanashindwa kuwa na hata ufuatiliaji mzuri katika masomo yao, kwa sababu wanajua nyumbani baba na mama hakuna amani, hakuna maelewano, magomvi, matengano.
Hata ukijaribu kuonyesha upendo kwa mtoto namna gani, lakini kama ninyi wazazi, ninyi wanandoa, hamuishi upendo huo mnaojaribu pengine kuonyesha kwa mtoto, bado utakuwa na matokeo hasi katika malezi, masomo na makuzi ya mtoto wenu ama ya watoto wenu. Hivi ni wajibu na ni lazima ninyi, kwa mfano wa Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu, kuweka misingi imara ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tafakari hiyo inatupeleka katika Injili ya leo, wajibu wa wazazi na sadaka yenu wazazi na nafasi yenu katika malezi na makuzi ya hawa vijana wetu. Kwanza, kutambua wajibu msingi wa hawa watoto. Tukisema kwamba watoto ni zawadi toka kwa Mwenyezi Mungu, wajibu wa kwanza wa mzazi ni kumweka mtoto wakfu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliyekupa zawadi ya mtoto, zawadi ya watoto, kuwaweka wakfu kwa Mwenyezi Mungu, kuwafanya watoto kwanza wamjue Mwenyezi Mungu, kuwafanya watoto wawe watu wa imani na sala. Huo ndio msingi. Suala la elimu linafuata mara nyuma ya hilo, lakini halitangulii hilo. Kwanza mtoto aweze kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Aanze mtoto katika malezi na makuzi yake kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu wanamtolea mtoto Yesu Mwenyezi Mungu hekaluni, na wanamfundisha na kumuongoza katika maisha ya sala. Wanakwenda naye kanisani, wanakwenda naye kuabudu. Elimu ya kwanza ya mzazi kwa mtoto ni kumfanya mtoto aweze kumjua Mwenyezi Mungu. Kuna wazazi wengine hilo linafuata baadaye. Mzazi mwingine unaridhika na kuona inatosha mtoto wako akiwa tu na ufaulu mzuri wa darasani, na hilo litakufanya mzazi umnyenyekee hata mtoto. Wakati mwingine hata walimu kuona huyo anayefaulu darasani ndiye bora zaidi, hata kama nidhamu yake, hata kama mwenendo wake haumpendezi Mwenyezi Mungu, hata kama hana mahusiano mengine mazuri na wengine. Na mtoto wa namna hiyo hatoweza maisha. Wazazi wengine mnathibitisha hilo, mnashuhudia hilo, na mpo wazazi mnaopaswa kukiri kwamba hamkufanya bidii ya pekee kuwafanya watoto wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Lakini ukimjenga mtoto wako katika hofu ya Mwenyezi Mungu, haijalishi anakutana na watu wa namna gani, anashawishiwa kiasi gani, anaongozwa namna gani, atakuwa imara. Na hii, ndugu zangu, katika Injili tuliyoisikia tunaambiwa kwamba baada ya hawa Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu kuona kwamba mtoto wao hayupo pamoja nao, wanarudi kumtafuta. Wazazi wanarudi kumtafuta, wanarudi Yerusalemu. Lakini wanaporudi kumtafuta, wazo lao la kwanza, huyu mtoto atakuwa wapi? Kwamba mtoto siku nzima hawakuwa naye. Wanarudi moja kwa moja hekaluni, na tunaambiwa wanamkuta mtoto Yesu hekaluni, wanamkuta ndani ya hekalu, ndani ya kanisa. Labda kwanza kwenu ninyi wanafunzi, mzazi anapokutafuta anategemea kweli aanze kukimbilia kanisani au msikitini eti? Au wewe mzazi, wakati hujui mtoto wako yuko wapi, linaweza kukujia wazo la kwanza kwamba huyu labda atakuwa chumbani anasali au atakuwa ameenda kanisani. Na kama mzazi wazo la kwanza likiwa hilo, umempata mtoto wako. Lakini pengine mtoto haonekani nyumbani, wazo la kwanza, huyu atakuwa ameenda disco. Kwamba mtoto usipoonekana katika mazingira ya kifamilia, mzazi anakuwa na hofu, anakuwa na wasiwasi kwamba mwanaye ameenda kwenye vitendo vya kihuni. Hapo ndipo inapokuja changamoto ya malezi na kutafakari juu ya wajibu wa kila mmoja katika malezi ya watoto. Ndugu zangu, katika Injili tuliyoisikia, pengine tunaweza tusiseme kwa sauti kubwa, lakini kwa sauti ya chini tunaweza tukasema hawa Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu, hivi kweli walikuwa makini na mtoto wao, kwamba siku nzima wapo safarini, hata wakati wanaanza safari, sio kwamba ndio walipaswa wajiulize kwamba hii safari mtoto wetu yuko pamoja nasi au la. Imekwenda nusu siku, wao wanapuyanga tu hawa wazazi, wala hawajiulizi mpaka jioni. Na ili wazo la jioni kutaka kujua mtoto wao yuko wapi, kwa nini limekuja wakati huo? Wakati wewe mzazi leo hii Kila mara unamwaza mtoto wako, na wakati mwingine karibu kila siku ungependa kusikia sauti ya mtoto wako. Pamoja na kwamba uongozi wa shule unasema hamna kuwasiliana na watoto wenu wakiwa chini ya shule, hamna kuwapa simu, lakini mzazi mwingine utatumia namna mbalimbali, na wengine hata kumpa mtoto simu aitunze kwa siri, upate tu kumsikia jioni, mwanangu unaendeleaje? Ah, mama ndio nashusha neti nilale. Aya mwanangu lala eh. Mzazi unakuwa na amani pamoja na vikwazo vyote. Wakati mwingine utatafuta tu sababu, sio siku ya kusalimia watoto, kumuona mwanao, takuja tu shuleni. Ah, Sister Theodora, nimepita tu kukusalimu. Na kumbe wakati mwingine ulishawasiliana na mtoto wako, unashangaa ametoka darasani anajipitisha pale chini. Ukitoka unamwaga Sister Theodora, unaona na mtoto wako yule pale. Sister Theodora maskini bila kujua mwanao huyo hapo. Basi unamshika mkono unamsalimu, kumbe ulishapanga na mtoto wako. Sister Theodora ajui, ala hakuja kukuona wewe Sister Theodora, kaja kumuona mtoto wake, basi anaondoka na amani. Iweje Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu the whole day, siku nzima, je, hawakuwa na ule moyo wa malezi kwa mtoto wao? Ndugu zangu, tunaweza tukaitafakari hivi hiki kilichotokea kati ya Mama Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu na mtoto Yesu katika siku hii ni kwamba wakati wanatoka Yerusalemu kule kwenye Pasaka, lilikuwa ni kundi kubwa la watu, nao wakiwa sehemu ya hilo kundi kubwa. Malezi hayakuwa na mtazamo ambao wazazi wengine mnao sasa. Kila mwanakijiji, kila mwanamtaa alikuwa ni mlezi kwa mtoto wake wa kumzaa na kwa watoto wa jirani zake. Kila mzazi, kila mlezi. Na hivyo pengine ninyi wazazi ndivyo mlivyolelewa. Kwa hivi Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu walikuwa na amani, hawakuwa na hofu kwamba katika kundi hilo kubwa mtoto wao Kristu yuko salama. Na kundi hilo lilikuwa lina mwelekeo mmoja wa kurudi kule Nazareti. Hawakuwa na hofu, na kila mzazi alijua huyu ni mtoto wa fulani na huyu ni mtoto wa fulani, na kila mzazi alikuwa mlezi kwa kila mtoto. Ndiyo sababu hawakuwa na hofu. Na hata walipokuwa wanarudi sasa, wakaanza kutawanyika. Kila mmoja anaelekea nyumbani kwake. Kadiri wao wanavyoelekea nyumbani, ndivyo ule umati unapopungua, na ndipo wanapobaki wachache wanapotambua kwamba mtoto Yesu hayupo kati yao. Nini maana yake kwenu wazazi na ninyi walimu na ninyi walezi? Kwamba mtoto huwezi ukamlea peke yako akawa salama. Huwezi ukamlea peke yako akawa salama. Mtoto anapaswa kumwona hata mwanafunzi mwenzake ni mlezi wake. Wewe unapaswa kumwona mwanafunzi mwenzako kuwa mlezi wako. Kama mwanafunzi mwenzako kuwa mlezi wako, walimu wako watakuwa na amani, wazazi wako watakuwa na amani, kwa sababu wanajua mtoto wangu yuko salama, kwanza kati ya wale wanaoishi nao, kwamba wanafunzi wenzako hawakupotoshi na wewe huwapotoshi wanafunzi wenzako. Hilo linajenga nidhamu ya malezi, na kwamba wewe kama mwanafunzi unaweza kumkemea uovu wa mwanafunzi mwenzako, basi hilo peke yake ni msingi bora wa malezi na kwa malengo ya shule. Huo ndio unapaswa kuwa msingi wa kulea kwa pamoja. Na hivi kama wanafunzi mnapaswa kutafakari ni kwa namna gani mmedanganyana, ni kwa namna gani mmepotoshana, na ni kwa namna gani mmefichiana uovu, na hata kushabikia, kufurahia uovu wa mwanafunzi mwenzako. Na hilo ndio linaloleta hofu pengine kwa walimu, linalojenga hofu kwa wazazi. Maana mzazi anakuwa na hofu wakati mwingine, je, mtoto wangu yuko salama? Yuko shuleni, kwamba nitamsikia au nikumuona wakati wa likizo tu? Tena afadhali labda malezi ya siku hizi shuleni, nakuta mzazi anaweza akasafiri, sijui Parents Day au visiting day mara moja sijui kwa mwezi. Mzazi anaweza akasafiri kutoka hapa, hata kama mtoto wake anasoma sijui Musoma, Kigoma, sijui njia za usafiri ziko vizuri, unaweza kwenda kila mwezi unamuona mtoto wako, mawasiliano yapo, kujua anaendeleaje. Lakini kuna wakati wengine, na hasa pengine ninyi wazazi mlipokuwa mnasoma, kienda shule kama ni boarding school, mzazi anakuja kukushtukia tu umerudi nyumbani after maybe 6 months, na wakati mwingine hata mwaka mzima. Nakumbuka wakati fulani nasoma shule, tangu nimezaliwa naishi nyumbani na wazazi, shule ya msingi. Wakati naenda kidato cha kwanza, sasa ikaja ile likizo ya kwanza, mid-term break, wanafunzi tulionekana tuna shauku na hamu sana ya kurudi kukutana na wazazi nyumbani. Kwa nasoma St. Peter's Seminary Morogoro. Basi tukatua tunachukua basi, tunakodi basi la Abudi, sababu sisi wanafunzi tu tunaotokea Dar es Salaam tunajaza hilo basi. Basi mle kwenye basi furaha ya likizo, likizo yenyewe ni fupi ya wiki moja, lakini kwenda kuonana na wazazi. Wengine hata ile Visiting day sijui mzazi wala hajigusi, kutoka Dar es Salaam tu mpaka Morogoro. Sasa nafika nyumbani, unamkuta baba au mama wako pale, mwenyewe kwa furaha kabisa, unataka kusalimiana na wazazi. Swali la kwanza kabla hata hujasalimiwa, hii likizo umekuja ya muda gani? The first question before you hug. Lakini what about today when you go back home? Even if you meet with your parents today, if you go back home tomorrow, oh my daughter, since yesterday I've been dreaming of you, hug me my daughter. Mzazi anakuuliza, unamwambia baba, ni likizo ya wiki moja, likizo ya wiki moja kwa ajili ya Pasaka. Jibu analokuambia, sasa wiki moja si ungebaki tu shuleni? What about today? Malezi yamekuwa tofauti. Unakuta mzazi hataki mtoto wake awe disciplined, aadhibiwe hata na mwalimu. Unakuta mzazi na mzazi, baba na mama, mtoto unafanya vitu vya hovyo, baba anamdiscipline mtoto au mama anamdiscipline mtoto, mzazi mwingine anakuwa kinyume na hiyo adhabu very strongly. Mwache mwanangu. Parents are divided. Na kama wazazi wanakuwa wamegawanyika, ni kile nilichosema awali, mnawapotosha na kuwapoteza watoto wenu wenyewe. Malezi yanahitaji hekima ya Mwenyezi Mungu zaidi sana katika ulimwengu wa sasa, kwamba serikali imeondoa sijui viboko, lakini hata wazungu sijui Waingereza, they have a saying, spare the rod, spoil the child. Kama mzazi unadhani huhitaji kumdiscipline mtoto wako, you are spoiling him or her. Na today sisi ambao tunalea as if we are Westerners, Westerners wana regret hao ambao sisi tunalea kama wazungu, tunajifanya kama developed katika malezi. Wale ambao tunawaiga leo wanasikitika kwamba they were wrong. Wale ambao katika malezi hawakuwekea watoto wao misingi ya imani, leo wanakiri walikosea. Kati yetu tumeyapokea malezi hayo and we are still cherishing it. Bado tunayaona ni ya pekee na ya thamani. Wakati huo huo tunaona jinsi watoto hawa wanavyopotea, wanavyoharibika wakiwa uhuru. Kwa hakika watakuja kuwa huru, lakini uhuru wao utabaki katika misingi ya malezi waliyopokea, wakikumbuka jinsi nyinyi wazazi mlivyoishi na kutimiza wajibu wenu, wakikumbuka ninyi walimu mlivyowalea na kuonyesha mifano mizuri kwao, something will remain in their hearts, hata kama wakikutana na changamoto. Hivyo kwenu wazazi, mnapaswa kuwa na mtazamo tofauti wa malezi kinyume na ulimwengu wa sasa ulivyo. Lakini itoshe kwamba kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, somo wetu, kwa ushirikiano wa malezi kati yenu ninyi wazazi na walimu, watoto hawa, vijana hawa waweze kuimarika katika hekima, waweze kukua wakimpendeza Mwenyezi Mungu. Na hili linategemea sana maelewano. Wazazi pia kuelewa miongozo ya shule na taratibu za shule. Kuna wakati fulani hapa kulikuwa na Parents Day kama hii ya leo, tulikuwa na misa hapa, akasimama Sister Theodora, mkuu wa shule, akasema wazazi hamruhusiwi kuwaletea watoto wenu chakula. Mimi ile kauli niliipenda, nikasimama hapa nikasema, basi wazazi, kama mmekuja na chocolate au na nini, mnipe mimi. Very sorry, hata mzazi mmoja hajaniletea. Nikajua labda hawajaja na hivyo vyakula. Sasa mimi nikatoka hapa nikiwa na matumaini ya kupata hata chocolate. Nikawa najiuliza, ina ninyi wazazi hata hamjafanya kwa siri hata kidogo tu ukambebea mtoto wako kitu fulani, na jinsi mnavyowapenda. Basi mimi nikatoka na wazo kwamba wazazi na uongozi wa shule wanalea pamoja, they speak the same language. Basi mimi nikaenda zangu hapo chumbani kwangu. Sasa naangalia wanafunzi wanaelekea huko kwenye sherehe huko shuleni. Nikaona mzazi mmoja akamwita mtoto wake, kafanya hivi kwenye gari, kafanya njoo. Nikaona kafungua mlango wa gari akampa kitu, ule mtoto akaanza kula. Kafungua mlango wa gari, afu ule mlango ukakinga asionekane. Sasa mimi niko dirishani naangalia kule huko nyuma, naona mtoto anajilambalamba vidole, sijui ilikuwa nini. Parents, wazazi, katika malezi muwe na lugha moja na uongozi wa shule. Katika kila jambo linalohusu malezi ya watoto muwe na lugha moja. Kunapokosekana na lugha moja, watoto hawa au wakudharau wewe mzazi na kuona kwamba uongozi wa shule uko sahihi, au wakuheshimu wewe mzazi na kuona uongozi wa shule haujielewi. Na hapo kwenye malezi na makuzi ya hawa watoto, kama vile ilivyo kati ya baba na mama, inakuwa ni changamoto hapa shuleni, inakuwa ni changamoto katika kuwaimarisha na kuwakomaza katika hii hekima ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndugu zangu, katika majumuisho ya yote hayo, sisi sote tunaishi tukiwa chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Na hivi kama sisi sote ni watoto wa Mungu, Mungu anabaki Na anaendelea kuwa mlinzi na anaendelea kutulea sote. Kwa hivyo kila mmoja ana wajibu wa kunyenyekea sehemu yake. Nanyi wazazi, hatimaye mwishoni mkitambua kwamba watoto wenu leo watakuwa hapa, kesho watakuwa sehemu nyingine, watakuwa na uhuru wao. Hamna kitu ambacho mtakiweza wakati huo ni zaidi ya kusali na kuwaombea. Sijui huu mchezo ulikuwa unaitwaje, lakini tulikuwa tunacheza shuleni. Tulikuwa tunaanza tu kuimba, sijui unaitwaje, na nyinyi sijui wanafunzi kama mshacheza michezo huu. Watoto wangu nyie, mnaitikiaje? Mlicheza cheza eh? Haya, hebu tuimbe. Watoto wangu nyie. Hizo sio sauti ya watoto wanafunzi wa St. Joseph. Au mnadhani michezo hiyo ni ya watoto watoto kabisa, sio watoto kama nyinyi, watoto watoto. Haya, tuimbe. Nyinyi ni watoto, watoto wangu. Haya, wote na nyie kule juu. Watoto wangu nyie. Ngoja kwanza, huwa muitikii hivyo. Hey! Haya, watoto wangu nyie. Mimi baba yenu sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, aliua baba, akaua mama, akaua shangazi, akaua mjomba. Aidhuru. Inamaliziaje? Inamaliziaje? Baba anamaliziaje? Anamaliziaje watoto? Sasa sijui nyie, lakini sisi hapa maana yule anaimbisha anamalizia aidhuru piteni. Haidhuru. Sasa hiyo play inakuwa kuna watoto wengine wanakuwa upande mmoja wengi, watoto wengine wanakuwa hapa katikati, hao ndo nani? Simba. Na wenyewe wanakuwa wanaigiza kama simba, wanaunguruma, wanawatisha wale watoto. Alafu upande wa pili anasimama huyo nani? Baba. Sasa baba hapa na yeye hawezi kuvuka kule kuwachukua watoto wake, kwa sababu hapa kati kuna nini? Kuna simba. Sasa hawa simba wameua. Huyu baba anakumbuka wameua ndugu zake. Hawa simba ni wakali, lakini anataka watoto wake waje upande wake. Na baba anawatahadharisha watoto, hawa simba hawa walishaua babu zenu, walishaua wajomba zenu, lakini baba bado anataka watoto wake waende kwake, na hakuna namna ya kupita, lazima wavuke hapo kati ya simba wakali. Lakini kwa nini baba anasema aidhuru piteni? Aidhuru, neno aidhuru, maneno mengine hatuyatumii sana. Aidhuru tafsiri yake pamoja na hayo, the meaning of the word aidhuru, pamoja na hayo njoeni, piteni. Na lile neno aidhuru kwa mzazi ile ni sala. Pamoja na hayo ninawaombea wanangu, lazima mvuke, lakini mimi sina nguvu ya kupambana na hawa simba, ila nguvu yangu ni nini? Ni sala. Na ndivyo inavyopaswa kuwa kwenu wazazi. Hawa watoto wetu wapo katika ulimwengu ambao una mafundisho mengi yanayowapotosha katika mitandao ya kijamii. Na sio tu mitandao ya kijamii, kuna simba ambao ni binadamu, na wengine mnakutana nao ni watu wazima wenye heshima zao. Hao ndio simba. Wazazi wenu hawana nguvu nao zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa Sababu kuna wakati hawawi karibu na ninyi, na kuna wakati watakuwa mbali na ninyi kwa miaka, na huko nakutana na hao simba. Lakini wazazi mdumu katika kusali, na ninyi watoto mtambue mausia ya wazazi kwamba katika ulimwengu huu watoto wanaangushwa, watoto wanapotoshwa. Mwanangu, sikiliza neno langu, ufuate mwongozo wangu. Na amri ya Mwenyezi Mungu inatukumbusha waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Tumsifu Yesu Kristo.